Furahi sana kupata fursa hii leo ya kupanda mlima Kilimanjaro. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndo aliotuhamasisha, kwa sababu alijitolea. Wengi hawajui kwamba yule aliwahi kuwa waziri wa utalii katika maisha yake, na ndo alofungua kwa mwanzo, alofungua utalii, kuunganisha hizi taasisi mbalimbali za utalii, kuanzisha kamisheni ya utalii kule Zanzibar, kuanzisha jumuiya zao za Wazati, Zato, Zatoga na wengineo. Kwa hiyo ana experience kubwa sana. Alipofanya ile Royal Tour, sisi wengine tulijua amerudi kule alikotokea kujaribu kuifungua nchi, lakini hii ni kubwa zaidi kwa sababu rais. Kwa hiyo na sisi tuko hapa kumuunga mkono katika kumuunga mkono yeye Mheshimiwa Rais, lakini na pia kusherehekea siku ya uhuru wa Tanganyika ambao ni tarehe 9 Disemba, na mabalozi wote tumekuja kwa kazi hiyo.
Panda mlima panda. Panda panda. Panda panda. Panda mlima panda. Panda panda.
Tanzania ina vivutio vingi sana na sisi hatujavitangaza vivutio vyetu.
Panda mlima panda.
Na katika ile ziara ya Mheshimiwa Rais the Royal Tour amejitahidi sana kuvifungua vivutio vyote pamoja na hichi. Sisi kama mabalozi sasa tunapokea kile kijiti, tunakwenda nacho mbio. Watu wengi walikuwa wanauzungumzia huu mlima, lakini unazungumziwa huko, wanabishana huko duniani, uko wapi, uko wapi, uko wapi. Kuweko sisi mabalozi wa Tanzania tunawakilisha Tanzania nchi za nje hapa, tutathibitisha huu mlima uko hapa na ni kivutio kimoja hapo kikuu cha taifa na kuweza kuwavutia wageni wengi kuja. Kwa hiyo wageni wakija Serengeti, wakija Ngorongoro, wakija Manyara, wakija Zanzibar, sasa hivi itaongezeka katika ile orodha yao, na Kilimanjaro itakuwa na umaarufu na hadhi ile ile ya mengine.
Panda panda. Panda panda. Panda panda.
Mabalozi tumeshajitolea kila mwaka tutakuwa tunakuja huku, na hii si mara ya kwanza, mimi kwangu mara ya kwanza, lakini mabalozi ni mara ya tatu hii. Nimemwona Balozi Aziz Bilima akasema hii ni mara ya 4 anapanda, kwa hiyo mara tatu kabla alikuja na trip za mabalozi. Isipokuwa idadi ya mabalozi itaendelea kuongezeka na huenda tukavuta na wengine zaidi.